Na mtazamaji wa Roundabout, mimi ni Calvin Nyorobi na kukaribisha kwenye kipindi hiki cha Roundabout kama ilivyo kawaida, na kuletea mgeni hasa hasa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia wachungaji, watumishi wa Mungu, hali kadhalika kama producer, ili kuweza kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Na kwa siku hii ya leo ninaye Fereza Isack, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia ni mwalimu mkongwe wa kufundisha kwaya hapa Tanzania. Kafundisha kwaya nyingi sana na kukaribisha uweze kumfahamu. Karibu sana Fereza.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam.
Nimeanza ualimu wa kwaya mwaka 97.
97.
Mwaka 97, baada ya 94 nilipomaliza darasa la saba, maisha ya mtaani, wakati nasubiria matokeo, nikaanza huduma ya uimbaji. Na wakati huo nilianza kama kipaji tu, kama kipaji ambacho yani, unajua nimezaliwa kwenye familia ya Wakristo, familia ya uimbaji, wajomba zangu, mama zangu. Lakini 98 ndipo nilipopokea wokovu wa mimi mwenyewe.
Okay.
Na nikaendelea na ile huduma pia.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kutokea hapo ndio ukawa umeanza huduma ya ualimu wa kwaya.
Ualimu wa kwaya. Yes.
Na kabla ya hapo ulikuwa ni mwimbaji au ilikuwaje?
Kabla hapo nilikuwa mwimbaji wa kawaida tu chini ya walimu wengine.
Kwaya gani?
Ya wakati huo ilikuwa ni Baptist. Kwaya fulani ilikuwa inaitwa Jangwani, Kigoma mjini pale, Baptist Jangwani kwaya.
Okay, pengine mtazamaji anaweza akawa anakufahamu kwa kuwa anakuona, lakini mnakutana kiundani kidogo, tunatamani kumfahamu Fereza Isack ni nani na anatokea wapi hasa?
Yes. Fereza Isack ni mzaliwa halisi wa Kigoma. Yaani wale wazawa wanaopatikana Kigoma ni mimi Fereza Isack. Ni mzaliwa wa Kigoma na nimesomea Kigoma, nimefanya sekondari Mwanza na ni mwalimu wa kwaya by the way, kama ulivyosema ni mwalimu wa kwaya. Hiyo ndio huduma ya kwanza ambayo huwa napenda kuitambulisha kwa sababu huduma ya uimbaji binafsi imekuja, lakini ndani ya huduma ya kwaya. Kwa hiyo na bado mpaka sasa nafanya kazi ya huduma ya kwaya.
Ndani ya huduma ya kwaya. Na okay, na kwa sasa unaishi wapi? Unaishi Kigoma au unaishi Dar es Salaam?
Kwa sasa niko hapa Dar es Salaam kihuduma. Niko kanisa la EAGT Mabibo tu hapo jirani. Nafundisha kwaya inaitwa Mess Choir, Mabibo Gospel Singers.
Na okay. Tunaambiwa watu wa Kigoma ni wabishi sana.
Mimi ninavyofahamu kuna tofauti ya vitu viwili. Watu wa Kigoma wana msimamo, watu wa Kigoma hawana ubishi. Watu wa Kigoma sio wabishi, ila wana msimamo. Ya kwamba mtu wa Kigoma akishashikilia kitu fulani, anaamini katika hicho, atakisimamia, atakitetea.
Kiwe sahihi ama sio sahihi,
Kwa hiyo wana maadamu yeye anakiamini, atakisimamia. Sasa kwa mtu asiyejua kusema Kiswahili vizuri anasema ni ubishi, ila mimi naita ni msimamo.
Unahisi kwamba swala hilo ni zuri kiasi gani au lina athari kiasi gani?
Aha. Uzuri wa kwanza ni kwamba kwa mfano kama mimi ninaamini Yesu ni Bwana, ukija hapo kaniambia hapana, Yesu sio Yesu, Yesu ni Isa, mimi ninavyoamini siwezi kuelewa. Kwa hiyo uzuri wake ni kwamba ukiwa unaamini kitu ambacho una evidence nacho, umejihakiki, umekithibitisha, utakitetea mpaka kufa kwako. Lakini athari yake ni kwamba wakati mwingine unaweza ukawa unaamini kitu ambacho sio sahihi kikakupeleka kwenye matokeo mabaya.
Na mtazamaji wa Roundabout, kama ambavyo tunamsikiliza Fereza Isack, ni mwalimu wa kwaya na amekuwa mwalimu kwa muda mrefu toka mwaka 1990 ngapi? 98. 98 ni muda mrefu sana, mpaka sasa ni umri wa mtu na yeah. Ulikupeleka pelekaje mpaka ukaamua kwamba sasa najikita kwenye ualimu wa kwaya?
Aha. Kwanza kama nilivyoongea, huduma yangu nimezaliwa ndani ya huduma ya uimbaji. Mwimbaji na ndiye mtu wa kwanza kuniweka vidole kwenye gitaa, alinifundisha gitaa, akawa ananielekeza mambo mengi ya kihuduma. Na baada ya hapo nilipoanza mwenyewe kuanza kuichochea huduma, kwa sababu huduma inachochewa katika maombi na nini, unastuka wakati mwingine hata unaoga bafuni.
Sisi kwa kule nyumbani wakati mwingine tunaenda kuogelea kwenye ziwa Tanganyika, unaweza ukajikuta unaimba wimbo, yani unapata hisia ya wimbo inakuja kabisa. Yaani unagundua kwamba kuna kitu kinakuja kama huduma ya uandishi pia. Yaani kuandika, mimi pia ni mwandishi. Ya, ni mwandishi kwa sababu mwalimu wa kwaya bila utunzi, ualimu wa kwaya unakuwa hujakamilika. Ili kwaya iweze kumove na kusogea. Miaka ile sisi tulikuwa tunafanya makongamano, kwaya na kwaya zinaunganishwa, kwaya kama 30. Tutakutana Dodoma. Sasa mnakutana Dodoma, mnapewa somo kwamba tunaomba kila kwaya istiki kutunga wimbo kwenye andiko hili. Sasa hapo ndipo inapoonekana huduma ya mwalimu kwamba sio tu kufundisha, lakini pia una uwezo wa kutunga wimbo ambao hata ukinishtukiza leo bwana, tunga kitu kuhusu global inafanya nini, inaweza kufanya hivyo kwa sababu nina hiyo neema Kwa hiyo huduma ilianza kuchipuka na mpaka leo namuona Mungu ananitumia zaidi.
Unayo ndani.
Ananitumia kweli. Nimefundisha kwaya mbalimbali na siwezi kulinganisha kama wanavyofanya. Kuna walimu wengine pia wamepewa neema ndogo. Mimi nasema ni neema ndogo, lakini pia hawapendi kuzama zaidi, kwa sababu mimi ninachoamini katika ulimwengu wa roho nyimbo zipo nyingi na hatujaziimba.
Okay.
Mungu anashusha vitu, lakini ni mpaka uingie kule. Kuna wengine akifundisha wimbo hapa, akifika tena kwenye kwaya nyingine anauhamisha ule wimbo. Kwa sababu gani? Hapendi kuzama rohoni, Mungu amletee nyimbo zaidi.
Okay. Sawa. Hapo kipindi cha nyuma kwaya zilikuwa zina nguvu sana na zilikuwa zinateka sana watu.
Ndio.
Ukianza kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, tunavyozidi kuendelea mbele, ule mvuto wa kwaya unazidi kupotea, na kwaya sasa hivi ni kama hazina nguvu tena. Inakuwaje?
Kwanza watu wa kwanza kulaumiwa katika huo msingi ni wachungaji. Kwa sababu ili kwaya iweze kusonga mbele inategemea maono ya mbeba maono wa kanisa hilo. Kwa sababu kwaya ni kikundi, ni idara iliyoko chini ya kanisa mama ambayo ni mchungaji na baraza lake. Kama mchungaji hawezi kuwa na moyo wa kuisukuma huduma ya uimbaji, kwaya haiwezi kutoka kusogea. Hata kama akiwa na mwalimu mzuri, mwalimu anaweza akatengeneza nyimbo na, lakini wakati mwingine kuna makanisa hata kwaya kutoka hapo, tuseme bwana tunaenda TAG Magomeni kutoa huduma ni ngumu. Mchungaji anasema hamwezi kutoka, kaeni hapa. Sasa hawa waimbaji watajifunza wapi? Kuna matamasha yanafanyika uwanja wa Taifa, kwaya haiwezi kwenda. Hii kwaya inajifunzia wapi? Kwa sababu kadiri mnavyokwenda kwenye makundi mengine, kuna vitu mnapata vipya vinawasogeza kuona, kumbe hichi kitu bana, tusizubae, tufanye hivi na hivi. Hao ni watu wa kwanza kulaumiwa, wachungaji hawajampromoti na kusukuma huduma ya kwaya zao makanisani. Lakini pili, mtu wa pili ni mwalimu. Unajua mwalimu wa kwaya ni tofauti na mwenyekiti wa kwaya na katibu. Mwalimu wa kwaya ni mtu aliyeitwa kwa ile huduma, yaani ana huduma na mzigo. Mwenyekiti ni ile tuseme executive, yani ni management ya kwaya. Lakini mwalimu ni mtu aliyeitwa, yani ana ile huduma, sio kipaji, huduma. Si ndivyo? Sasa kwa sababu ana ile huduma, ataleta maono zaidi, ataandaa kwaya kuhakikisha inasonga mbele.
Okay.
Yeah.
Naam, mtazamaji, tunaendelea kuwa na Fereza Isack tukizungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Na kama ambavyo umemsikia Fereza anazungumzia kuhusiana na swala la kupoteza nguvu ya kwaya, na baadaye amepeleka lawama zake kwa wachungaji. Lakini kabla hatujapeleka lawama kwa wachungaji sana sana, tunaona kwaya nyingi sasa hivi, zamani zilikuwa zina watu wengi sana ambao wanaimba. Ukikuta kwaya pengine ina watu karibu 80, watu ina karibu 100, lakini sasa hivi ukikuta watu 25, hiyo ni kwaya kubwa sana. Nini hasa kinachosababisha pengine?
Shida, Biblia inasema, Biblia iko wazi, maandiko yako wazi kwamba walioitwa ni wengi, ila wanaoyafanya mapenzi au wateule ni wachache. Sasa shida ya kwaya wakati mwingine, sijui kuhusu zamani, lakini unaangalia wakati mwingine mchungaji anaweza akasimama kanisani akatangaza, jamani, jiungeni na kwaya, umeshabatizwa sasa jiunge na kwaya, jiungeni na kwaya. Ina maana hapo fikiria kitu kimoja, kuna mtu ameitwa kwa kauli ya nani? Ya mchungaji, ili mchungaji ajisikie raha, asijisikie tumemdharau, ngoja nijiunge kwaya.
Lakini hana ile huduma ndani. Sasa huyo mtu akija kwenye kwaya atasumbua, atasumbua, na pengine asiwe hata msumbufu, akaendelea vitu, kwa kuwa sio kitu cha ndani, ataanza kuondoka mwenyewe. Mnaanza bwana, mbona uonekane ta? Nimebanwa bwana, nimebanwa. Yaani watu wanapungua mpaka wanajikuta wanabaki wale wale ambao wameitwa kwenye ile huduma, kwa sababu huduma ya uimbaji ni huduma ambayo mpaka uwe nayo humu.
Kwenye ile huduma.
Hata mtu akikuforce, bwana Nyorobi, unaweza kuimba bwana, twende bwana, basi ngoja niende, unaenda kumridhisha Fereza. Tukifika pale tutaimba siku mbili tatu, anasema ah bwana, mimi nimejicheki, nimeona hapana, siwezi.
Okay.
Kwa hiyo wanabaki watu wachache ambao ni wale walioitwa, lakini bado zipo kwaya ambazo zina watu wengi kama AIC, Lutherani au wenzetu wana hiyo neema, lakini pia inategemea na makanisa yao ni makubwa, si ndivyo? Unaweza ukaona kanisa moja lina washirika 30, 30,000, 20,000, 10,000. Sasa wakipatikana waimbaji wanaweza kufika hata 100 au 60, sema ni kwa sababu ya ukubwa pia. Wakija wakapatikana waimbaji lazima kuwepo na kwaya kubwa. Lakini pia kitu cha pili kinachotesa, wengine wanahisi kwamba kuimba kwaya ni kupoteza muda. Ya, kwa hiyo mwingine anasema kuliko nisifanye shughuli zangu nianze kuimba kwaya sina nini. Baba, kwaya ni kama ni kikundi cha fulani cha wauni fulani au watu fulani ambao hawana kazi, hawana muda wa kupoteza. Lakini mimi ninachofahamu, mimi nafahamu kwaya imenitoa wapi na hapa nilipo ni kwa sababu ya kwaya.
Okay. Ladha ya kwaya imekuwa ikibadilika badilika sana.
Ndio.
Unakuta wanaimba kama ki South Africa, baadaye kwaya nyingi zinakuwa zinaimba kama KIC, na hapa katikati kwaya nyingi sana unakuta labda ni kanisa la AIC wenyewe, hawa ni KKT pengine, hawa ni EFPCT na makanisa mengine tofauti. Ladha imekuwa ikikimbilia sana kwenye uimbaji wa wanavyoimba wa AIC. Kwa nini pengine? Ni kwa sababu walimu wamejifunza vingi kutoka AIC au inakuwaje?
Hapo kuna mambo mawili. Kwanza, mtu wa kulaumiwa katika hilo eneo ni mbeba maono wa hilo kundi. Hili kundi linaitwa kwaya. Hili kundi, mbeba maono wa hili kwaya namba moja ni mwalimu. Sasa kinachotokea, huyo mwalimu inategemeana ametoka wapi. Kuna mwalimu mwingine, yani kabla hata hajaokoka labda kuingia TAG na nini, alikuwa labda Mroma, si ndivyo? Akiwepo TAG ujue kwa vyovyote vile ataanza kufundisha mfumo wa Kiroma, yaani mfumo wa, kwa sababu Waroma wana namna wanavyoimba, si ndivyo? Na AIC wana namna wanavyoimba. Sasa kosa kubwa wanalofanya wachungaji kanisa la EAGT, unamchukua mwalimu kwa mfano, let's say tuseme nyumbani kwangu kutoka kanda ya Ziwa, mwalimu kutoka kanda ya Ziwa kule, ukienda, mimi nimeenda kule, hakuna tofauti ya kanisa la Moses Kulola wala la nani, wote wanaimba mfumo mmoja. Shinyanga, Mwanza, Geita, mpaka Tabora imeanza kusambaa hiyo, si ndivyo? Ukiangalia utaona kabisa kwamba mwalimu ndiye mwenye uwezo binafsi wa kubadilisha mfumo wa kwaya.
Okay.
Yeah, kwa sababu Yesu ndiye anayetunga wimbo. Kwa hiyo mwalimu ataingiza melody kwenye kwaya ambayo ile melody itakuwa ni icon ya kundi itakaloendelea. Wenzetu wa AIC wamefaulu. Yaani popote utakapoenda, hata AIC iliyopo Kigoma. Yaani Kigoma sisi tuna mfumo wetu tunaoimba, lakini AIC iliyopo Kigoma inaimba sawa na AIC ile ile ya Chang'ombe. Kwa sababu gani? Wamekubali ule ndio mfumo wao. Kwa sasa mwalimu akifika, kwa mfano mimi nikipelekwa AIC nitabadilisha mfumo. Mimi mwenyewe hapo ukinipeleka AIC, wale AIC nitakao wafundisha watabadili mfumo kutokana na mimi mwalimu ninavyotaka. Kwa sababu mimi ndio mbeba maono.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa maana hiyo ni kwamba walimu wengi kutoka AIC ndio wanaochukuliwa kwenda kufundisha kwenye kwaya zingine.
Kwenda kufundisha kwa zingine. Kwa hiyo lazima aende na ule mfumo. Na wakati mwingine hata asiwepo mwalimu, lakini anakuwepo mwalimu wa kawaida pale.
Okay.
Lakini viongozi wanamwambia bana, sisi tunatakaga kwaya tunayoona inafanya vizuri ni kwaya fulani. Hebu ajaribu kutunga tunga nyimbo kama na wale. Yaani ina maana mwalimu anamezeshwa mfumo wa kufanya.
Okay.
Na ni kwa sababu ni mwalimu asiyejitambua anachofanya.
Okay.
Mwalimu anayejitambua anachofanya atafanya kitu kutokana na maono yake, kwa sababu kazi ya mwalimu ni kuwapeleka watu sehemu ambapo hawatakiwi, hawapajui.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Walimu wa kwaya ni wito au ni ajira?
Aha, swali zuri sana. Walimu wa kwaya ni wito. Ndio maana nikasema naona nimeondoa walimu wa kwaya kipaji. Walimu wa kwaya sio kipaji. Walimu wa kwaya ni huduma.
Okay.
Yes. Ukisoma ile Efeso 4 unaona kwamba naye alitoa wengine kuwa wachungaji, mitume, manabii, Na waalimu na wainjilisti. Sasa huyu mwalimu kazi yake ni kufundisha, anachotakiwa kufundisha, anafundisha sauti, anafundisha. Sasa mwalimu kwa nini ni huduma? Ukirudi katika yale makabila 12 ya wana wa Israeli, waalimu ya waimbaji, yaani kabila la Lawi, kuna kabila moja tu ambalo lilisahaulika katika, wameshafika nchi ya ahadi, wakati wanapewa zile sasa, wewe mirathi, wewe nini mtaishi huku, nini mtaishi.
Mm.
Wale Walawi hawakupata eneo la kuishi, wao wakaambia sasa, ninyi mtaishi madhabahuni, hekaluni, kazi yenu itakuwa ni kuimba.
Mm.
Sasa lile kabila la Lawi ndio wanaopatikana wana wa Asaf ambao ni waimbaji kwa sasa. Kwa hiyo waimbaji ni watu wa madhabahuni, ni huduma moja kwa moja.
Mm.
Ndio maana kanisa lolote linalojitambua, waimbaji waangalie wanapokaa, wachungaji wanapokaa, waimbaji wanakaa wapi?
Okay.
Yeah, kwa sababu ni huduma.
Nimepita kwenye baadhi ya makanisa nakuta wanamwajiri kabisa mwalimu na yule mwalimu anaajiliwa na analipwa fedha.
Yes. Yes. Ndio.
Hii wewe inakutokea au ndivyo ilivyo? Kwa sababu wewe ni mwalimu wa kwaya nyingi sana.
Ndio, ndio.
Ya, nimesikia taarifa zako hata wakati nimekwenda Kigoma, nimesikia taarifa zako pale, tulikutana na watu pale kwenye lile jengo la NSSF pale, wakawa wamezungumza sana.
Ndio. Ndio,
Na pia hapa Dar es Salaam nimekutana na wewe kwenye studio kama mbili hivi, bado unakwenda na kwaya.
Ndio. Okay.
Unaajiriwa au inakuwaje?
Mimi siajiriwi kwa sababu ukienda na mfumo wa ajira, ajira utakuwa unawekewa NSSF, kuna mafao, kuna vitu mbalimbali vya ajira vinavyoambatana na kitu ajira, si ndivyo?
Mm.
Ila mimi nafanya huduma. Sasa kinachotokea, na ndio maana mimi sijawahi kupatanisha. Yaani kwa mfano bana, tunataka uje labda uiandae kwaya yetu mpaka irekodi ifanye nini, tutakulipa shilingi ngapi? Naambia hapana, mimi nakuja nifanye kazi, alafu ninyi mtafikiria kama tunavyofanya kiuinjilisti makanisa yetu tulivyozoea, TAG, AGT, Pentecost, makanisa ya Kipentecost namaanisha CPCT, sijui mifumo ya huko, lakini mifumo tunayozoea, mwinjilisti akija kutuhubiria, kwa kuwa amelileta neno, amekuja kutufundisha kwenye mkutano, tuwa tunatoa bahasha kwamba jamani, tupeleke injili, tusukume injili, yani tusafiri pamoja na huyu mwinjilisti, tumtie moyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi kitakachofanyika, wanaamua wenyewe kwamba bwana, huyu mwalimu kwa kazi ya Mungu aliyoifanya tumsupport hichi hapa.
Okay.
Yaani sipendi kupatanisha. Ni kweli nafundisha mpaka Dodoma, kuna kwaya Dodoma, naendaga mara nyingi kusaidia sehemu mbalimbali, hata hapa zipo kwaya na bwana, hata mwimbaji anakuambia nitengenezee wimbo, naambia sawa, nitatengeneza, lakini wewe utafikiria mwalimu atapoteza muda, yani atastiki katika maombi ili kupata ujumbe halisi ambao utanitoa.
Mm.
Wewe mwenyewe utafikiri kuna haja ya kumpa maji? Kama hakuna haja basi, kama kuna haja basi nimpe mwenyewe, ujichinje.
Okay. Kwa hiyo kwenye
Nikianza kuweka kama mipaka bwana, mimi ili nikufundishe lazima nitengee laki ngapi ili mimi nifundishe kwenu nizi na nini. Mimi naishi Dar es Salaam, lakini familia yangu ipo Kigoma. Kwa mtu mwingine ingeweza kuwapa shaka, hapana, ili nifundishe kwaya leteni na familia yangu hapa na nini, mfanye mjenge nyumba. Hapana, tunafanya huduma.
Na kuona sasa hivi Fereza unaimba mwenyewe, na lengo lako nini kutoka kwenye kwaya, na unataka ujikite wewe kama wewe au
Yeah. Katika vitu ambavyo havitawezekana kwenye maisha yangu ni kuiacha kwaya.
mm.
Siwezi, kwa sababu mimi ni mwalimu by professional, yaani kwa huduma niliyoanza kuitwa nayo.
Mm.
Unajua hakuna kitu kibaya, na mimi huwa natoa wito, nitoe wito tu kwa wewe unayenitazama na kunisikiliza, kama ni mchungaji, mtume, si nabii, si nani, mwinjilisti, ukiwa unajua toka utoto wako, toka mwanzo wa huduma yako ulivyookoka, ulianza huduma ya uimbaji, usije ukaiacha kwa sababu umepata uinjilisti. Kwa sababu mimi ninachofahamu, ukisoma Biblia, Paulo alikuwa na huduma nyingi. Paulo amehubiri, amekuwa nabii, amefanya nini. Sasa mimi nikiwa mwimbaji, nimekuwa mwalimu wa kwaya, ndio kitu kimenitambulisha kwa watu. Huduma ya uimbaji binafsi ikianza tena, mimi napata neema. Kwa mimi wakati mwingine naenda kwenye mikutano, nikifika pale mtu anajikuta nina kazi ya ziada, na kazi mbili, alafu yeye amekuja kama mwimbaji binafsi.
Mm. Mm.
Mimi pia nina uwezo wa kuongoza praise and worship team.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa ile ni neema, lazima vitu vyote vile vifanye kazi.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kabisa kuacha huduma ya ualimu wa kwaya pamoja na huduma
Mm. Sawa, ni kwaya gani kubwa na ni wimbo gani ambao ulishawahi kutunga pengine na kufundisha hiyo kwaya na unafahamika kwa watu, pengine ukiwepo na utuimbie pia kidogo?
Aha. Kuna kwaya moja ambayo nimeweza kuifundisha, ipo Kigoma.
Ipo Kasulu, wilaya ya Kasulu. Hiyo kwaya inaitwa Beroya. Lakini shida ni kwamba kwaya nyingi ambazo nimefundisha, unajua mikoa mbalimbali au mikoani hawajawa na hii elimu ya kuweka nyimbo kwenye YouTube na nini. Kwa wakati mwingine unaiandaa kwaya lakini kazi zingine za kujipromote zinabaki kwao. Nimefundisha kwaya nyingi sana mpaka na waimbaji binafsi. Lakini ndio hivyo, shida ni hiyo. Kuna wimbo unaitwa Umezindika mwili wako madawa. Umezindika mwili wako madawa ili uishi milele hapa duniani. Ujue hayo yote unajidanganya, mwisho wake utateketezwa kama kapi. Ungemgeukia Yesu mwenzangu, akushindie ya ulimwengu.
Okay, sawa sawa. Mungu anaanza na kisa.
Kisa, yes.
Mungu anaanza na kisa ni wimbo ambao umeimbwa na Fereza Isack.
Mungu anaanza na kisa. Yes.
Ilikuwaje ukatunga wimbo huu?
Aha.
Na huu ni wewe binafsi, sio kwaya sasa.
Yaani huu ni wimbo wangu binafsi kabisa na upo YouTube.
Okay, ehe, tuambie.
Mungu anaanza na kisa, maana yake nini? Katika kila jambo kwanza lazima tujue kisa ni nini. Kisa ni jambo baya, yaani jambo lolote baya linaloweza kukupata ni kisa. Ndio maana ya tafsiri ya neno kisa. Sasa wengine wanasema huyu jirani bana ana visa, huyu jirani yetu huyu. Wakati mwingine anatumwagia maji machafu, ni visa. Yaani anaipanua lile neno kuwa visa, lakini ni kisa. Yaani kisa ni kitu kibaya au kitendo kibaya unachoweza kufanyiwa na mtu, jirani, mke, wala mtu yeyote anaweza kukufanyia. Au shetani. Shetani pia ana visa, si ndivyo? Kwa hiyo nikapata huu ufunuo kwamba wakati wowote unapopitia kwenye wakati mgumu, iwe wa kimasomo, iwe wa kiuchumi, iwe swala la uchumba, iwe swala la ndoa, iwe swala lolote la kibiashara, hata kazini hapa, jua hivyo ni visa. Sasa Mungu hawezi kukuacha kwa sababu wewe ni mtumishi wake na unamtumikia. Anaanzia hapo hapo kwenye hicho kisa kinachokukumba kulileta tumaini jipya. Kwa hiyo Mungu anaanza na kisa, yaani kwenye kile kisa kinachokupata wewe anafanya na kutengeneza kuwa kitu cha kufanikiwa.
Okay. Okay. Wimbo huu una reflect chochote kwenye maisha yako?
Yes, kwa sababu hayo ni maisha nilipitia. Mwaka 97, 98, 99 nilikuwa na mchumba ambaye sio huyo mke niliyemwoa. Na ilinikosti kweli, yani nilikuwa ni visa vya live kwa sababu tumeshaweka mahari, uchumba umetangazwa kanisani, taratibu za kamati zimeanza, tarehe imepangwa, kwa mfano labda mwezi wa 11 mwishoni ndoa ya Fereza Isack na wewe mdada. Lakini kilichotokea, mchumba alipata mchumba mwingine wa kwenye picha kutoka South Africa, ndugu zake wako huko, wameendaenda huko kiuchumi kutafuta kiutafutaji, wakamtumia picha, tunataka uolewe na huyu mvulana. Na yeye alivyoona picha, jamaa amepiga picha ya kipande tu hafu, akaituma safi.
Suti nini?
Kwa kweli mimi kuolewa na hapa na Fereza, maisha ya kuchoka haya, tunakaa tunahangaika, unajua maisha yale mnafahamiana, afu tulikuwa kanisa moja, tena mimi ndo mwalimu, kwa hiyo tu mmezoeana.
Cheki Fereza.
Kwa nini sitoke zangu huko kuliko kula viazi hapa? Kwa hiyo akavunja uchumba, afu akawa ameondoka. Katika lile swala nilipita katika wakati mgumu sana. Kumbuka watu wameweza kuchanga hela, yani watu wameambiwa kwa kweli huyu kijana anavyojituma lazima tufanye sherehe yake vizuri. Hicho ni kisa kilichonipitia mimi, yani sio hadithi ya kuhadithiwa. Ndugu zangu wote wanajua, watu wote walionizunguka wanajua. Baada ya hapo ilinichukua kama miaka mingapi, kutoka 98 mpaka 2003 ndipo nilipokuja kuoa mke huyu.
Ilikuumiza kiasi gani?
Yaani iliniumiza hujapata kuona, kwa sababu huwezi kuamini, nilikaa kama miezi 6 nashindwa kabisa. Ninavyokuambia Nyorobi, naweza nikakaa chumbani, mimi ni vigumu asubuhi kuamka na kutoka nje ovyo ovyo. Nikiamka, nimeshaamka labda ni saa 11 nitaomba, naamka ninaamkia na garatoni langu, naomba naomba, najua mpaka naamka Mungu anaweza kanipa kitu, anaweza kanipa wimbo nini. Yaani lazima hata niimbe tu nisifu, basi niimbe hata kama ni wimbo wa tenzi, ndipo niamke nisikie nimeamka. Lakini nilikuwa nashindwa, nikiamka basi naomba tu Mungu nitie nguvu.
Lakini hata ile neema ya kutunga iliruka. Yaani nilisikia kama akili zangu kwanza, najisikia kama nimevuliwa nguo, najisikia kama nina uzito mkubwa sana.
Mm.
Iliniuma, huwezi kuamini.
Ulikuwa unaimba naye kwaya au ilikuwaje?
Alikuwa mwimbaji wangu kabisa.
Okay, na wewe ulikuwa ni mwalimu.
Mimi mwalimu, mwimbaji.
Kwa hiyo wakati unafundisha wakati huo na mtazamo namuona, ukajitengenezea mazingira, au ilikuwa kwaje mpaka akawa mchumba wako?
Mchumba kabisa. Ni mchumba ambaye tulitangazwa kanisani. Yaani nilijisikia kwamba umri wangu umefika wa kuoa sasa, na nimeshindwa kuendelea na masomo kwenda chuo na nini, kutokana na historia ya maisha yangu, na sina uwezo miaka hiyo, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa hata mtoto wa fulani akipasi tu mtaa mzima unapiga ngoma, basi amepasi mtoto mmoja mtaa mzima.
Mm. Mm.
Shule zilikuwa ni chache, kwa hiyo hata uwezo wa kufaulisha watoto ilikuwa sio rahisi, si ndivyo?
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikajisikia basi kwa umri huu na nini inabidi nioe. Kwa hiyo nikaanza process za wazi, nimepita kwa wazee, kanisa, mchungaji, kila kitu, uchumba ukatangazwa kanisani bila shida.
Mm.
Kwa hiyo tukawa ni wachumba, lakini tunaimba kwaya moja.
Okay.
Mimi mwalimu, yeye mwimbaji wa kawaida.
Mahali zilirudishwa
Nilitoa mahari mpaka leo hazijarudishwa.
na unazihitaji.
Wazazi wangu waliniambia niziache, nisizidai.
Na mtazamaji wa Roundabout, tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa ili tuweze kuhitimisha kwenye kipindi chetu hiki cha Roundabout.
Yeah.
Mimi ni Kelvin, niko naye Fereza Isack ndani ya kipindi hiki.
Yes.
Kwanza pole sana kwa mapito hayo, na nina imani sasa hivi umeshakuwa na moyo wa chuma.
Yeah, kwa kweli nikomaa kwa sababu Mungu aliniletea mtu ambaye sijawahi kujuta toka nimemuoa.
Na okay.
Na leo tuna mwaka wa 14 kwenye ndoa.
Na okay.
Mtoto wetu yuko darasa la 7 sasa hivi anafanya mtihani mwezi wa 9 tu.
Kwa hiyo mchumba wako huyo wa awali kwa sasa yuko wapi?
Namshukuru Mungu.
Yuko South Africa au amesharudi?
Yupo Kigoma, hakuolewa, mambo yalivurugika.
Ilikuwaje?
Mungu alitengeneza tu njia ili kunivusha mimi na akamwaibisha. Amezalishwa nyumbani, yuko nyumbani kwao.
Ulipiga maombi kumwombea mfarakano na nini?
Hapana, nilimwomba tu Mungu aniinue na kuniletea mtu mpya basi.
Mm.
Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa na yali, of course tuliitwa mbele ya mchungaji, akaniomba msamaha na mimi nikamsamehe. Nikasema kwa kuwa nishafanya maamuzi mengine siwezi tena kufanyaje?
Mm.
Yeah, ila nakusamehe kwa yale maumivu yaliyotokea.
Okay. Waimbaji wamekuwa na mifarakano sana kwenye ndoa zao, lakini pia pengine kipi kinapelekea hasa?
Yes. Ndio.
Na hasa ukikuta kuna wakati kuna kwaya moja tulishawahi kusikia iliingia mivurugano yenyewe kwa wenyewe kisa tu mahusiano.
Yes.
Tatizo kubwa ni nini hasa?
Tatizo kubwa ni kwamba usije ukadanganywa ukaona kwaya unavyoiona kwaya ukahisi wote mna nia moja. Nilisema awali pale kwamba kuna mtu ameitwa kwa kauli ya jiungeni kwaya, na kuna mwingine ameitwa ile ni huduma yake. Kwa hiyo huduma yoyote ambayo haina msingi wa maombi, mimi ninavyojifunza, maombi yanaondoa kiu ya dhambi.
Mm.
Maombi yanakufanya umsogelee Mungu. Kwa hiyo kuna jambo lolote likitokea, hata kama unaelekea kulifanya, unasikia kuna roho ndani, dhamiri inakwambia, wewe si mwimbaji wewe, wewe si umeokoka wewe, unapata ya ndio Biblia inavyosema roho anatusaidia, si ndivyo?
Mm. Okay.
Kwa hiyo kama unaona vitu hivyo vinatokea, wewe waimbaji binafsi, kweli ndoa nyingi ziko kwenye majeraha, sio majeraha tu, zingine zimekufa kabisa, na mafarakano kama mengine, mpaka mauaji yaliyotokea kwenye kwaya mbalimbali, ni kwa sababu wale watu wanakuwa mtu mmoja mmoja anakuwa hajawa na ule wokovu. Kwa sababu kwanza ukiwa na wokovu wa moja kwa moja utajua kabisa hichi ninachokifanya ni dhambi.
Mm.
Na Biblia inasema sisi ni watakatifu lakini tunatenda dhambi, ila hatuishi katika dhambi. Ni kwamba unaweza ukatenda dhambi lakini ukaitubia ile dhambi, kwamba mahali popote utakapogundua kwamba nimeanza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, utaanza kutafuta njia ya kumsogelea Mungu, kumwomba msamaha.
Okay.
Kwa hiyo kitu kinachotesa sana ni kwa sababu ule moyo, lakini wengine pia mafanikio ya wengi wanazuzukia hapo kwamba anafika sehemu labda, kwa mfano kama mimi hivi ni mwimbaji, uimbaji, ualimu wa kwaya unaanza kunilipa vizuri, labda uimbaji binafsi unachipuka, Mungu anafungua mialiko na nini, labda mwezi mzima naenda huko kuhudumu huko, naenda huko, ndoa yangu sitendei haki, si ndivyo?
Okay.
Lazima nijiulize muda gani naitendea haki ndoa yangu, kwa sababu ile ndoa haijaokoka, si ndivyo?
Mm. Okay. Sawa sawa.
Mimi na mke wangu ndo tumeokoka, lakini ile ndoa ni tendo la mwili, ni jambo ambalo linahitaji Yaani linahitaji faraja yake na lenyewe, si ndivyo?
Okay.
Sasa kwa mfano sasa fikiria, ndo mimi ndo mwanaume, kama ni mwanamke ameolewa, ni mwimbaji binafsi, mume anaweza kumwambia bwana, safari ya Kenya naomba usiende bwana, mimi bado nakuhitaji wiki hapa. Sasa, mimi lazima niende kwa sababu nikienda huko ndo tunakula, sina nini. Tayari kelele zimeanza kuingia kwenye ndoa.
Na zinaingia kelele.
Kwa hiyo ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu watu wengi akishaanza kupata umaarufu, analewa na ule umaarufu, anasahau mwanzo wake mwema ulivyokuwa.
Okay, sawa sawa. Tofauti na wimbo huo wa Mungu Anaanza na Kisa, una nyimbo gani zingine ambazo ni za kwako kabisa?
Ndio. Ya nyimbo nyingine nilionayo inasema yupo Mungu anayeinua. Yupo Mungu anayeinua, ya.
Uko Mungu Anainua.
Yupo Mungu, na ipo nyimbo inayosema nimelibeba kusudi.
Mwingine?
Huo ndo huwa ni wimbo ambao umekaa kama wimbo wa kubeba album.
Okay. Okay.
Nimelibeba kusudi la Mungu.
Hebu tuimbie kidogo.
Nimelibeba.
Yeah.
Nimelibeba. Nimelibeba. Nimelibeba kusudi la Bwana. Nimezibeba, nimezibeba. Nimezibeba ahadi za Bwana. Nimelibeba, nimelibeba, nimelibeba kusudi la Bwana. Nimezibeba, nimezibeba, nimezibeba ahadi za Bwana.
Mtazamaji wa Roundabout, huyu ndiye Fereza Isack na wimbo wake Nimelibeba Kusudi la Bwana.
Yes. Yes. Libeba kusudi. Niimbie kidogo, yupo Mungu anayeinua.
Karibu.
Yupo Mungu anainua watu wake, wakati wangu upo nitainuliwa. Yupo Mungu anainua watu wake, wakati wangu upo nitainuliwa. Biblia inasema baraka za Bwana zinatajirisha, wala hazifungamani na majuto, wala hazina expire date.
Kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ninajua yupo Mungu anayeinua.
Sawa. Sawa sawa. Hongera sana. Hongera sana, nyimbo zako ni nzuri na bila shaka nadhani zitafanya vizuri kabisa kwenye tasnia hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Asante. Yes. Amen. Amen.
Mtazamaji, muda wetu umetutupa mkono kabisa. Neno lako moja tu kwa mtazamaji.
Ndio. Ninalotaka kusema na wewe mtazamaji unayenitazama, naitwa Fereza Isack. Nipo Mabibo Jeshini. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nafanya huduma tatu muhimu. Huduma ya kwanza ni mwalimu wa kwaya, vikundi vya kwaya. Ni mwalimu wa Praise and Worship Team, lakini pia ni mwimbaji binafsi. Na kama una huduma yoyote katika hizo unahisi kwamba naweza nikakusaidia kwenye kanisa lako, kwenye matamasha, kwenye masemina, nipo tayari kwa mialiko. Nyimbo zangu pia zinapatikana YouTube kwa jina hilo hilo Fereza Isack. Ukiingia hizi nyimbo zote utazisikiliza. Kwa hiyo naomba support yenu, mbarikiwe.
Naam, mtazamaji, mimi mpaka kufika hapo nafikia tamati kabisa wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Kumbuka ulikuwa na mimi Kelvin Nyorobi sambamba na mgeni wangu hapa Fereza Isack.
Amen.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Global TV Online, lakini pia peruzi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Global Publishers ili uweze kupata habari mbalimbali, na kutakia wakati mwema na kwaheri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.